Bwana, cha kwanza kabisa lazima kama Mtanzania lazima nifurahi. Umeshanielewa? Lazima nifurahi. Kilichopatikana si haba. Umeshanielewa? Kilichopatikana si haba. Mimi nimekuja hapa kumsupport Simba, si ndivyo? Na hakuna shabiki wa Yanga ambaye huwa anaprovoke Simba kama mimi. Tena mimi huwa nakuja kwenye mechi za Simba hasa hasa, umeshanielewa? Lakini leo nilishirikiana na hao wenzangu kuhakikisha nafanyaje? Anapata pointi ngapi? Anapata pointi 3, lakini kwa bahati mbaya au apite, kwa sababu leo ilikuwa sio pointi 3. Leo ilikuwa ni kufanyaje? Kuhakikisha Simba anapita, lakini imepatikana sare, si ndivyo? Ambacho sisi tunaamini kwamba tukishikamana, kwa sababu kwa hapa tulipofikia kimataifa, tukishikamana kule tunaweza tukapata 3-3 au tukashinda ngapi? Tukashinda 2-0. Inawezekana kwenye mpira chochote kinawezekana, kwa sababu sisi tulitoka hapa na USM Alger, si ndivyo? Wale wa Alger tulitoka 2-1, si ndivyo? Tukaenda kushinda kwao. Kwenye mpira chochote kinawezekana. Al Ahly ni timu kama timu zingine, si ndivyo? Kwa cha msingi mimi naomba wana Simba msikate tamaa. Hapa tulipofikia kimataifa tutashirikiana. Nisiwe mwongo, kimataifa tufanyeje? Tutashirikiana. Brother, mimi kwenye interview zote za kwenye ligi huwa unanioji. Mimi sipepesi macho wala simuogopi mtu yoyote hapa. Endapo ingekuwa ni ligi mimi ningeprovoke, lakini kwa sababu ni kimataifa na Simba itabidi tuwe kitu kimoja. Wana Simba wote na Watanzania, si wana Yanga si nini, tuwe kitu kimoja. Lakini ninachokiomba ni kwamba hivi hapa tulipofikia, umeshanielewa? Mimi naamini kwa Simba hii jinsi ilivyo, umeshanielewa? Nilitegemea leo wangefunga. Na mimi nasema basi kwa hapa tulipofikia basi Al Ahly kama next season, yani mechi ijayo, si ndivyo? Tunakutana na Yanga hapa. Kwa mchezo huu jinsi wanavyocheza hivi, nina imani Yanga hapa kwa Mkapa tunaweza tukazoa mechi zote pointi zote 9. Umeshanielewa? Kwa sababu na uhakika kwa Simba hii ya wachezaji wana vitambi, Simba mbovu kama hii inapata sare dhidi ya Al Ahly, bingwa wa Afrika. Mimi nitamwacha Al Ahly hapo kwa mpira gani? Nina Maxi Nzengeli wana vitambi, wewe wachezaji gani wanashinda hata kukimbia? Umeshanielewa? Simba hii jinsi ilivyo, nilitegemea leo ampige hapa Al Ahly. Mara ya mwisho amempiga 1-0, leo 2-2 kwa Manake kwa nini? Manake wameshuka. Kwa hiyo wameshuka ni uwezo, wamesajili waliojitapa, kuna bilioni 3 tumesajili wachezaji wazuri, magazeti yakaandika. Haya, leo kiko wapi? Wasubiri Dar es Salaam Young Africa. Ndo hayo sasa, mimi ndo maana narudi hapa kwa nasema hivi, wana Simba wenyewe wanazungumza. Maana nikizungumza mimi mwana Yanga mtasema na waprovoke Simba. Ninanongwa. Wao wenyewe wanakiri, wanasema bwana, kwa hali ilivyo sasa hizi Onana wanamzomea. Mimi ninachosema kimataifa hapa tulipofikia, wana Simba mchezaji aperform vibaya au ashinde, hapa tulipofikia kuficha aibu, mshangilie. Umeshanielewa? Mchezaji hawezi kucheza dakika zote 90 akaperform vizuri, akipoteza mpe support. Umeshanielewa? Sisi Yanga pale Kongo ni muda mwingine huwa anafanya vibaya, lakini unamsupport, unamtia nguvu. Umeshanielewa? So ninachokisemea kwa Simba hii kwa namna jinsi ilivyo, umeshanielewa? Kule Mama Jeni bye bye, tukutane msimu ujao. Niliwaambiaje? Kesho nasema hivi, kesho nawatangazia wana Simba wote tukutane Coco Beach tukafanye hamasa ya kuelekea Misri ili tukamfunge Misri goli 5 kule kwao. Al Ahly ni mbovu kama wabovu wengine.
Kwa nini Coco Beach? Kwa nini Coco Beach hiyo?
Nani hamasa, si ni hamasa. Mara ya mwisho juzi tulikuwa wapi? Tulikuwa Coco Beach kuhamasishana ili tuje tumpige kwa Al Ahly, si ndivyo? Leo wamekuja kuokota sare. Hiyo sare sasa kwa kule tunataka tukageuze zikawe 5-0. So ninachowaombea jamani, kesho tuende Coco Beach tukashirikiane na Simba. Simba kapita, sio wametutukana, wamesema wao ndio wamefanyaje waanzisha makombe haya. Tunashukuru, isipokuwa nasema hivi, chini ya uongozi wa Engineer Hersi nawaambia hivi, tusipofika nusu finali, wenyewe wamejifichia kwenye robo finali, kila mwaka robo finali. Nasema hivi, kwa nchi kama Tanzania, Tanzania ni nchi kubwa sana, umeshaelewa? Tanzania ni nchi kubwa sana, tujisifiche, yani aka kapichaga ambayo tumejificha kwa Tanzania kwenye robo ni fedheha. Ndio maana sisi tulipodondoka mwaka jana kwenye shirikisho, kwenye klabu bingwa tukaingia shirikisho, tumepiga pasu pasu na kuambia TP Mazembe amekufa nje ndani, amekuja hapa yote anakuja Club Africain US Monastir amepigwa nje ndani, umeshanielewa? Tumefika mpaka finali, na mwaka huu tusipoishia nusu finali, basi nitasema hivi, tuna Maxi, tuna Aziz Ki, tuna Pacome, tuna Yao Yao, tuna Mudathir Yahya, umeshanielewa? Lakini timu ina perform na tumefika finali mwaka huu kwa wachezaji hawa, tusipofika nusu finali basi tuna mkono wa mtu. Yanga Afrika ndio wababe, ndio mabingwa wa nchi hii, watetezi wao waendelee. Wametangulia kwa baskeli ya mabua, wametangulia kwa baskeli ya mabua, tutawakamata muda wote. Hii ndio Yanga Afrika, Yanga Afrika daima.